Uvira News TV kwa ajili yako.
Kufa tutakufa tu. Unaweza ukafa kwa malaria, ukafa kwa kansa, ukafa kwa magonjwa mengine, kwa sababu kufa kupo. Lakini kamwe tusimwache Mungu. Huo ndio wito wangu. Tusimame na Mungu.
Karibuni ndugu wapenzi watazamaji wa Uvira News TV wote pale ambapo mlipo ulimwenguni kote. Ama kweli watu wazuri ni watu ambao hawanaga maisha ya kudumu katika uhai wa dunia. Na leo tupane kwanza pole kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupoteza rais wao John Pombe Magufuli. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amefariki dunia. Taarifa za kifo chake zimetangazwa na makamu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Makamu wa rais ameeleza kuwa Rais Dr. John Pombe Magufuli amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena. Makamu wa rais amesema kuwa Rais Dr. John Magufuli alilazwa Mechi 6 mwaka 2021 katika hospitali ya Jakaya Kikwete na kuruhusiwa Mechi 7 kuendelea na majukumu yake. Ilipofika Mechi 14 alijisikia vibaya, akarudi hospitali ya Mzena ambapo aliendelea na matibabu hadi umauti ulipomkuta hiyo jana tariki 17 Mechi mwaka wa 2021 majira ya saa 12 jioni. Mtafahamu ya kwamba Rais Dr. John Pombe Magufuli alizaliwa Oktoba 29 mnamo mwaka wa 959 katika wilaya ya Chato ambayo ni moja wapo ya wilaya tano za mkoa mpya wa Geita uliopo kaskazini magharibi mwa Tanzania. Watu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC mkoani Kivu ya Kusini, tarafani na jiji la Uvira wanaonesha masikitiko yao kubwa kwa kuweza kumpoteza kichwa cha Afrika John Pombe Magufuli. Tuwafuate kupitia runinga yako ya Uvira News TV.
Mshtuko mkubwa sana umetukabili hata sisi kwa DRC kwa kupata kilio cha huyo Son Excellence President Pombe Magufuli John. Kwetu kwa Kongo, kwa Afrika nzima ni kilio kikubwa. Huyu alikuwa mbabe tena shujaa ambaye alikuwa anataka Afrika yende mbele. Ni si Tanzania imepoteza, DRC imepoteza, Afrika nzima imepoteza, na tunakuwa na hicho kilio ndani mwetu. Tunalia sana pamoja na wandugu zetu wa Tanzania kwa chama chetu cha PPRD na CCM tumepoteza mtu mkubwa sana na kwa hiyo tunakuwa na kilio kikubwa zaidi. Ndio tawaambia Waafrika tujifunze na kufata mwenendo wa Pombe John Magufuli. Tanzania isisinzie bali iamuke na izidi kuonesha hao mabebero ambao wenyewe wanaendelea kukoloni ukoloni huu wetu wa Afrika. Watoto wa Afrika wawe macho, wafungue macho, wafungue akili na sisi, ili Afrika nzima tupate kubadilika. Na washukuru.
Wengi wapo Walisikitishwa sana, ama kweli hakuna kiwiliwili bila kichwa, na hapa tumepoteza ni kichwa ya Afrika, John Pombe Magufuli. Walijieleza kwa niaba yao.
Ya kwamba Magufuli amefariki, nahuzunika sana kabisa sana. Alikuwa president mzuri sana, alikuwa anaruhusu hata hivi biashara vyetu vinatoka Tanzania vinatufikia hapa. Wakati corona iliingia, tulipata tomate nyingi kutoka kwa Magufuli, lakini leo tunampoteza. Nasikia nahuzunika sana kabisa. Mungu amlaze mahali pema peponi.
Wengi wao wanasema hakukuwa mfano tu kwa Tanzania, bali alikuwa mfano kwa Afrika nzima.
Ya kitu ambacho naweza nikaelezea Watanzania, sio Watanzania wenyewe ndio wanapoteza, bali ni Afrika nzima ndio inapoteza kiongozi ambaye alikuwa tegemeo na mfano katika viongozi wengine wa bara la Afrika hata na ulimwengu nzima, kwa sababu vitu ambao Magufuli alikuwa anafanya vilikuwa vinazidi hata wapresida wengine mainchi za magharibi, hata mainchi za Asia, hata mainchi ya Amerika kwa uongozi ambao alikuwa anafanya. Ni rais ambaye alikuwa na upendo na nchi yake na alikuwa mfano akionesha kila kitu kyote ambacho watu wanaona kiwezekani kwake kilikuwa kinawezekana. Kweli nawapatia Watanzania pole na kuwaelezea kwamba msiba sio wao wenyewe, ila msiba ni wa Afrika nzima, hususan na nchi yetu ya Kongo.
Kilichozaliwa na mwanamke siku zake za kuishi duniani ni chache sana, na wengine huzungumza kusema hakika sisi ni wa Mungu na kwa Mungu ndo marejeo yetu. Alazwe mahali pema peponi Bwana Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Muungano wa Tanzania.